Yes, alright kabisa nonkedaza nkinsimba nyikani mza kungata na kupeleza. Wanasema guys ambao sio na matunzo. Sura ya masemeni, sura ya mapenzi tunaongea muda huu. Yes, alright kabisa. Nasemaje, subscribe channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Ndio channel namba 1 ambayo inaongoza kumbea hapa duniani. Yes, hapo bwana, usubscribe bwanangu iweze kuwa vyede. Ukicomment hapo itakuwa vyede na ukifanya chochote hapo katika channel yangu pendwa kabisa inakuwa vyede kabisa. Yes, leo mbeo alikuwa jambini bwana, ni leo natangaza playlist ya wasanii matajiri Tanzania. Yaani wasanii, nazungumzia wasanii wa filamu, pia wasanii wa music ambao tumepewa tathmini kwamba wasanii wapo wasanii namba 10 ambao ni matajiri. Yaani kuanzia 1 mpaka 10 ni matajiri wanaongoza kwa mtonyo mrefu hapa Tanzania. Okay, leo tunaanza namba 10 mpaka namba 1, yaani tunaanzia juu tutashuka chini. Nataka tusikizane vizuri. Msanii namba 10 ni Shilole, dada yetu kabisa ambaye anamiliki Shishi Food. Yes, Shilole. Huyu dada tunamtambua kama mwigizaji ambaye alitikisa sana. Pia bado anafanya uigizaji. Kwa hiyo anaingiza mtonyo kwenye uigizaji kwanza. Pia tunamtambua Shilole ni mwanamuziki ambaye ameimba ngoma tofauti tofauti ambazo zina trend. Pia tukiacha uwekezaji huo, uwekezaji mwingine, dada Shilole ni mwanamuziki. Pia anapata mtonyo kwenye filamu, anapata mtonyo kwenye uigizaji. Pia Shilole kiacha hilo, ana Shishi Food yake, yani hoteli ambayo inahudumia masuala ya chakula. Anaingiza mtonyo kwenye swala la chakula. Pia ukiacha hilo, Shilole ni msanii ambaye ana mikataba tofauti tofauti na watu tofauti tofauti ya matangazo na vitu vingine ambayo anamfanya pia aingize mtonyo mrefu. Ukiacha hilo, Shilole anaingiza mtonyo kwenye YouTube channel. Yes, ni dada yetu Shilole ameshika namba 10 kwa mtonyo wa milioni 1.5 za Kimarekani. Yes, dola za Kimarekani jamani. Sijazungumza za Kitanzania hapo. Sema kumbe milioni 1 tu. Ah, wewe hiyo milioni 1.5 sio poa. Okay. Tunakuja namba 2 bwana. Tunamkamata hapa Juma Jux. Juma Jux bwana kamata namba 2 kwa kumiliki milioni 2 za Kimarekani, dola za Kimarekani milioni 2 anamiliki Juma Jux. Na pia Juma Jux tunajua amewekeza sana kwenye maduka ya nguo, pia ana lebo ya kwake ambayo inaonyesha kwenye mavazi tofauti tofauti ambayo anamiliki Juma Jux, na anatengeneza lebo ya pale, yani inaonyesha kama hii nguo ambayo inatoka kwa Jux. Pia ana lebo ambayo inatoka kwenye boxer, singlet, chupi. Yes, Juma Jux jamani. Pia anamiliki vitu visivyohamishika. Pia anapiga mtonyo kwenye YouTube channel. Pia bado ni mfanyabiashara ambaye anawekeza. Ukiacha hilo, Jux ana mikataba na makampuni tofauti tofauti ya kimatangazo na pia mengine ni asili ya private. Pia ana vitu visivyohamishika. Ukitoka hapo bwana, mimi namkamata Marioo. Marioo bwana, msanii namba 8 ambaye anamiliki mtonyo mrefu, pia anamiliki dola za Kimarekani laki milioni 5. Dola za Kimarekani milioni 5. Huyo msanii Marioo anapoingiza mtonyo mrefu ni sehemu ya show. Show inamfanya Marioo aingize mtonyo mrefu kwa sababu show zake huwa zinapendwa, pia anafanya show kila leo. Ukiacha show, ndio msanii ambaye anatoa ngoma nyingi sana kila leo pia. Marioo anafanya ngoma nyingi pia zinapendwa na zinaenda. YouTube inamlipa pesa nyingi sana Marioo. Pia ukiacha hilo, ni msanii ambaye ana mikataba ya kimatangazo na biashara na makampuni na watu tofauti tofauti ambao wanamiliki pesa ndefu. Huyo ni Marioo namba 8 jamani. Yes, anamiliki milioni 5 za dola za Kimarekani. Okay, tukimwacha huyo namba 8 tumpata namba 7, tumpata Mbosso. Mbosso unajua kama ni msanii ambaye ameanza muda mrefu kabisa. Ni msanii ambaye ameanza ya Moto Band akiwa amesimamiwa na Said Fella pale. Pia ni wasanii ambao waliitikisa Tanzania kwa ngoma zao tofauti tofauti, naenda kusema kwa mama. Pia yes, naenda kusema kwa mama na ngoma tofauti tofauti ambazo zilitrend kipindi hicho. Pale tukimpata Aslay, naenda kusema kwa mama ni ngoma ambayo ilitrend sana kipindi kile. Yupo kwa Said Fella pale na Mbosso alikuwepo. Na ngoma nyingine nyingine tofauti tofauti ambazo waliimba kipindi kile nilikuwa ni konki sana. Mbosso ni msanii nguli, ni msanii ambaye ameanza muziki muda mrefu. Kwa hiyo ana uwekezaji mkubwa sana kuanzia YouTube channel, pia ana mikataba na makampuni tofauti tofauti ambayo yamewekeza Pia Mbosso ni msanii ambaye ngoma zake zinapendwa sana na wanawake na zinadownloadiwa kwa kasi sana. Kila anapotoa ngoma huwa inaenda door to door, yani nazungumza inaenda kwa haraka zaidi. Huyu ni Mbosso Khan. Pia anaongoza kufanya show nyingi sana Mbosso. Ukiacha Mbosso bwana, namba 6 mkamata Zuchu kabisa. Zuchu ni namba 10 bwana. Namba 6 bwana. Namba 6 bwana ni Zuchu, anamiliki dola za Kimarekani milioni 10. Anamiliki dola za Kimarekani milioni 10. Zuchu amewekeza tofauti tofauti na vitu visivyohamishika na amepata pesa kwa muda mfupi kwa sababu amependwa na watu wengi sana Zuchu. Ngoma yake akitoa leo inaenda kwa haraka. Imemfanya Zuchu aingize mtonyo mrefu na kuwa namba 6 hapa Tanzania kwa kumiliki pesa ndefu, yani dola za Kimarekani milioni 10. Tukimwacha Zuchu bwana, tunamtafuta Nandy. Nandy ni msanii anayemiliki milioni 12 za dola za Kimarekani. Milioni 12 dola za Kimarekani, na hivyo kumfanya msanii awe msanii namba 5 ambaye anaongoza kumiliki mtonyo mrefu. Pia ukiacha hilo, Nandy anasimamia wasanii. Sasa hivi Nandy anasimamia wasanii wake kabisa, na pia ukiacha kusimamia wasanii anafanya music. Ukiacha kufanya music, Nandy ana biashara. Ana biashara zake na pia amewekeza katika vitu tofauti tofauti visivyohamishika. Yaani nazungumzia nyumba na magari na vitu vingine ambavyo sio lazima tuvijue vyote jamani. Unajua anasema anatangazia mimi, okay. Hivyo yani, na anamiliki milioni 12 dola za Kimarekani Nandy. Tukimwacha Nandy tunampata namba 4 Rayvanny Vanny Boy. Yes kabisa. Huyu anamiliki dola za Kimarekani milioni 15. Dola za Kimarekani milioni 15. Rayvanny kwanza, kabla ya music, Rayvanny ana vifaa vya production. Yes, ana vifaa vya production, nazungumzia kamera, boom mic, takataka zote. Anawakodisha wasanii au madirector wakiwa wanaenda kushoot video, movie na vitu vingine vingine. Yes, kwa hiyo hilo la kwanza linamuongezea mtonyo mrefu, ni uwekezaji wa biashara huo. Pia Rayvanny ni msanii ambaye ana tungo tata na pia anaposti ngoma kila leo. Ukiacha hilo, Rayvanny sasa hivi anahitaji kusimamia lebo yake mwenyewe. Ukiacha hilo, Rayvanny ana mikataba na makampuni tofauti tofauti. Ukiacha makampuni ambayo ana mikataba nayo, Rayvanny ni msanii ambaye anaongoza kwa mikataba ya chini chini, yani mikataba ya siri siri. Yes, ana mikataba mingi sana ambaye anawekeza kibiashara. Pia ana biashara tofauti tofauti ambazo hatuwezi kuziainisha mitandaoni. Huyo ni Rayvanny, anamiliki milioni 15, milioni 15 dola za Kimarekani. Nazungumza hela za Kimarekani, sio Tanzania. Usema oh, leo 15 tu sisi Tanzania. Okay, no, no, no. Za Kimarekani jamani. Harmonize anamiliki dola za Kimarekani milioni 20. Huyu Harmonize bwana amekamata namba 3. Yes, namba 3 ni Harmonize, ana dola za Kimarekani milioni 20. Milioni 20 ni pesa ndefu sana. Nazungumza na wewe Mtanzania ambao unahisi labda kama milioni 20 ya Tanzania kujenga nyumba imeisha. No, hii ya Kimarekani ni hela ndefu sana. Ni pesa ndefu mno ambao ukipewa wewe ndugu yangu hapo unafanya biashara, unakula, unafanya matiputipu yako, unafanya kila kitu ambacho unahisi dunia hii unataka kufanya. Okay. Harmonize amewekeza uwekezo mkubwa sana. Kwanza ana Konde Boy label ambayo ina wasanii ambao wanaimba, pia anawasimamia watu tofauti tofauti. Pia ukiacha hilo, Konde Boy ana uwekezaji katika production. Nazungumza production, nazungumza ana kamera na vitakataka vyote ambavyo vinahusu production. Anafanya filamu kubwa ambazo zina trend, pia vifaa vyake, pia anafanya Konde, Harmonize anafanya muziki production, anazungumzia kwamba anafanya video za music, ana madirector wake, pia anafanya madirector wake wanafanya filamu. Kwa ana uwekezaji mkubwa ambao unawekeza, yani unapotoka vifaa vyake na madirector, kwa hiyo kuna mtonyo unaingia kwa ndugu yetu Konde Boy. Nazungumza na Konde Boy jamani. Kwa hiyo Konde Boy anampingiza mtonyo kwanza kwenye production yake. Ukiacha production yake, Konde Boy ana lebo ya music ya Konde Boy Music ya okay, ambayo ina wasanii ambao wana trend. Pia ukiacha hilo, Konde Boy anaingiza mtonyo mrefu katika music, YouTube channel na vitu vingine vingine. Pia ana biashara na vitu visivyohamishika. Ana biashara na vitu visivyohamishika. Konde Boy. Vitu visivyohamishika ndani unajua kwamba nyumba, magari na nini, kuna vitu ambavyo havihamishiki hivyo hivyo yani. Usitaki kuvitaja mitandaoni afu kusema watu wanatangazia biashara zao, tunatangazia vitu vyao. Okay. Tunampata namba 2 hapa ni Ali K Ali Kiba. Ni msanii ambaye namba 2 anamiliki mtonyo mrefu, anamiliki dola za Kimarekani milioni 50. Yes. Bwana Alikiba anamiliki dola za Kimarekani milioni 50. Milioni 50 za unajua mwanangu ni za kizikiwa za Kimarekani inakuwa shilingi ngapi Tanzania? Bwana wewe sio poa. Sio poa. Sikia hivyo hivyo mwanangu. Inakuwa sio poa. Yaani ni pesa ndefu. Kwa hiyo ndugu yetu Alikiba ana pesa ndefu. Nazungumzia watu wasanii wana pesa ndefu. Alikiba bwana amewekeza katika makampuni tofauti tofauti, pia ana mikataba na makampuni tofauti tofauti, pia ana wawekezaji ambao wanawekeza kwake. Pia anafanya matangazo. Ukiacha matangazo, ni msanii anamiliki lebo yake mwenyewe, anawasimamia wasanii. Ukiacha kusimamia wasanii, ni msanii ambaye YouTube channel inamlipa pesa ndefu pia. Ukiacha hilo, anafanya uwekezaji wa biashara tofauti tofauti. Ali K Alikiba ana biashara tofauti tofauti ambazo amewekeza. Pia ana uwekezaji wa vitu, mali nazungumzia, mali ambazo zisizohamishika, nazungumzia nyumba, magari na vitu vingine vingine ambavyo anamiliki ndugu yetu Ali K Alikiba. Okay. Hivyo tunampata kama namba 2 ya msanii mwenye mtonyo mrefu. Kuna wengine hawapendi kutajua mali zao zote jamaa. Tuna cancel ambazo tuseme labda tunasema oh, anamiliki yeye, anamiliki no. Tunapiga maana tunapiga tu kwamba anamiliki shilingi ngapi, pia na vitu vichache vichache ambavyo tunavitaja. Tuishini hapo. Sababu kumtaja mtu mali zake zote ni kusababisha tatizo kwake yeye. Okay, namba 1 tunampata ndugu yetu, kipenzi chetu, furaha yetu, moyo wetu bwana Diamond Platnumz Chibu Chibu Dangote. Tunampata namba 1, anamiliki dola za Kimarekani milioni 100. Ndio msanii namba 1 Tanzania, anamiliki mtonyo mrefu kuliko wasanii wote Tanzania. Yes, uwekezaji wake katika music ni mkubwa sana. Ana Wasafi Media. Yes, pia ana Wasafi TV. Ukiacha Wasafi TV, pia ni msanii ambaye ana tamasha la kwake la Wasafi Festival. Ukiacha Wasafi Festival, amewekeza majumba nje na ndani ya nchi. Yaani nazungumzia Tanzania ana nyumba na nje za nchi ana nyumba. Nazungumzia Diamond ana nyumba na Nigeria. Kama ulikuwa hujui, mimi nakujuza, ana nyumba Nigeria. Pia Diamond ana nyumba nyingi Tanzania. Ukiacha kujenga majumba, Diamond ana magari. Nadhani tukiacha tusiseme sana kwamba ana nyumba ambayo amejenga sehemu moja hivi, okay, nisinihitaji, okay. Tuachane nayo kwa sababu kutangaza mali za mtu sio poa. Kutangaza mali za mtu sio poa. Ana nyumba Nigeria, pia ana nyumba Tanzania nyingi tu ambazo kajenga kwa mikono yake. Kwa hiyo amewekeza wawekezaji tofauti tofauti. Pia ana kituo cha radio ambacho ndo Wasafi Media, pia kituo cha TV ambacho ni Wasafi TV. Pia ana uwekezaji wa biashara, ana perfume. Diamond kama ulikuwa hujui, ana Diamond Perfume jamani. Diamond Perfume. Ukiacha hivyo, Diamond anaongoza kwa mtonyo mrefu kwa sababu akitoa ngoma, akiposti katika chaneli yake ya YouTube, anaingiza mtonyo mrefu kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Ngoma yake moja inaingiza mtonyo mrefu kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Hilo kama ulikuwa hujui, mimi nakujuza. Pia ukiacha hilo, ana YouTube ya Wasafi Media. Vipindi vyote vinavyoruka Wasafi Media vinaingizwa pale kwenye YouTube channel. Ya pia YouTube channel inaingiza mtonyo mrefu pia. Si niseme, si nimalizie hapo hapo. Pia ana viwekezo ambavyo havihamishiki. Pia ana mikataba na makampuni tofauti tofauti ambayo yamewekeza, ikiwemo Pepsi. Ya Pepsi naye imewekeza kwa Diamond Platnumz, pia anaingiza mtonyo mrefu na makampuni tofauti tofauti. Na nimetaja hilo kwa sababu ndo kampuni ambayo ina trend mpaka leo hii kwamba Pepsi mkubwa wao Diamond Platnumz. Nazungumza kwamba mawekezo makubwa ambayo amewekeza Diamond. Pia ana mikataba isiyofutika sasa hivi wala kesho, kwa sababu bado inaingiza mtonyo mrefu kwa Diamond Platnumz. Kila mwisho wa mwezi Diamond anaingiza mtonyo mrefu. Kwa anastahili kuwa namba 1, pia ndo msanii namba 1 Tanzania anayefanya vizuri. Pia tunasema hivi, Mungu amjalie afanye vizuri, baba wa wengi, baba wa wengi jamani, baba watoto wengi, pia baba wa wanawake wengi. Yes, ni siku njema, ni good kabisa, ni vyede, ni alright. Nadhani nimepata playlist yangu namba 1 mpaka namba 10. Najua unajua na mimi nakujuza zaidi. Hapa ndo sehemu ya umbea konki kabisa, umbea vevi kabisa, umbea vyede. Mimi ndo da asin kisiba nyinganzo ngana kupoleza, nasemaga handsome boy sana matunzo. Sula mama Semeni ndo na trend na kuongea muda huu. Nakupenda sana, siku njema.